من مفاهيم النجاح في هذا الزمان، النجاة في هذا الزمان الشهرة. Katika ufahamu wa watu wengi leo wadhani kwamba mafanikio ni mtu kuwa mashuhuri, yani mtu kuwa mashuhuri, watu wengi wanakufahamu. Je, haya ndiyo mafanikio kweli mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala? La, la. Mtu yawezekana akawa ni mashuhuri duniani, lakini dunia kila mmoja yamfahamu duniani, lakini huyu mtu hajafaulu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na yawezekana mtu akawa hajulikani katika ardhi, lakini ni maarufu fi sama, ajulikana mbinguni. Allah subhanahu wa ta'ala akimpenda mtu yote, malaika wake ambia inni uhibbu fulana faahibbuh, mimi nampenda fulana na nyinyi mpendeni. Kwa hiyo mja anayependwa na Allah subhanahu wa ta'ala ndo maarufu huyu mbele ya Allah, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala atamuita mja huyu na kuambia malaika wake mpendeni fulani. Sasa malaika wote waitwa, ikiwemo na Ruhul Amin, ambiwa mpendeni fulani, na kupenda wewe mja wa Allah subhanahu wa ta'ala, wewe ndo umefaulu sana. Na kuna qaida huna jamila, Waarabu watambia wema watambia kullu najahin dunyawi la yuaddi laka ila falahin ukhrawi fahiya najah muzayyif. Kullu najah dunyawi la yuaddi laka ila falahin ukhrawi fahuwa najah muzayyif. Kila ufaulu wa dunia ambao haukupelekei wewe katika ufaulu wa akhira, huu ni ufaulu danganyifu, si ufaulu wa kweli. Kwa sababu hata ukitizama mara nyingi Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya Quran akitaja kuthur, wengi, ataja wengi kwa sabili dham. Allah sema wama aktharu nnasi walau harasta bimu'minin, wengi katika watu hata kama watawapupia watu wawe ni watu ni Waislamu wapata haki hawataamini, wengi wao hawataamini. Allah sema walakin akthara nnasi la ya'lamun, wengi katika watu hawafahamu. Kwa hivyo wengi katika Qur'an haujasifiwa na Allah subhanahu wa ta'ala, lakini Allah kataja nini? Allah sema alladhi khalaqa al-mauta wal hayat liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Allah kaumba mauti na uhai ili awapime ni nani yuko na matendo mazuri zaidi. Ni yapi matendo mazuri zaidi? Ni yapi? Ni ma huwa al-ahsan? Al-ahsan yaqul al-Fudayl ibn Iyad rahimahullah ta'ala, ahad at-tabi'in, asema Fudayl ibn Iyad akhlasuhu wa aswabuhu. Al-ahsan huwa akhlasuhu wa aswabuhu, ni lile jambo ambalo kwamba ni lina ikhlas ndani yake na linakupatia ndani yake. Maanake jambo umelifanya kwa ikhlas, lakini limeafikiana na sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na sisi tufahamu katika mambo mawili ambayo ni miqyasa liqabuli al-a'mal, tumesema al-ikhlas, tuambiwa al-ikhlas wal mutabaa. Falidhalika umaarufu wa mtu duniani si kwamba ndio umaarufu wake akhira. Wa kam min majhulin fil ardi ma'rufun fis samaa, wangapi katika watu ni majhul katika ardhi hawajulikani, lakini mbinguni ni watu maarufu wajulikana na Allah subhanahu wa ta'ala. Na hapa tuambiwa waman kana min mala'il a'la ahibbatuhu falan yubali radiyahu an-nas am sakhitahu, yule ambaye kwamba atakuwa vipenzi wake ni walioko juu, maana wampenda Allah, apenda Qur'an, apenda vitu vya huyu, basi hatajali katika dunia hii ni nani katika wanadamu atampenda na ni nani katika wanadamu atamchukia. Falidhalika ayuha alahbab, umaarufu wa mtu duniani na umashuhuri wake si miqiyasa ni ya kwamba huyu ni mtu ni mwema. Hapana, inawezekana mtu akawa ni mchafu katika viumbe wa Allah subhanahu wa ta'ala, lakini akawa ni maarufu duniani. Akhira hana kitu. Ndio wale ambao Allah subhanahu wa ta'ala asema wama lahum fil akhirati min khalaq, akhira hawana hata pesa mbili, hawana lolote jambo lao akhira. Ibadallah, usighurike na mashuhuri ulionao duniani, wala usighurike na ufalme, wala usighurike na chochote ulichonacho duniani, kwani dunia hii ma indakum yanfad, iliyoko duniani yatakwisha, wa ma inda Allahi baq, ni Allah subhanahu wa ta'ala ni kubaki. Umaarufu wako utakufa, watu watakusema, watakutaja, lakini tizama ni nini baada ya kufa kwako, hapo ndipo utaanza umaarufu wa kweli mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.